Kampuni yetu hii tunayofanyia kazi inaitwa Forsage. Ndani ya Forsage tuna hiyo nani, Binance Smart Chain, okay?
Mhm.
Okay. Yeah, nitachokuelezea sasa hivi ni Forsage ni nini, bidhaa iliyomo ndani ya Forsage, jinsi Forsage inavyofanya kazi, Forsage X3.
Ndio, ndio.
Tuna program tatu nne actually, kuna Forsage X3, Forsage X4, Forsage XXS na Forsage X Gold.
Ah,
Lakini sisi tunayotaka ni Forsage X3 na X4. Kwa hiyo nitakuelezea hayo zaidi, sawa?
sawa.
Lengo la kushiriki programu ya Forsage nitakuelezea, okay?
Mhm.
Kwa nini na nini kinapaswa kufanya ndani ya baada ya kujiunga, yaani ukishajiunga nini unapaswa kufanya, sawa?
Sawa, nakusikiliza.
Umenielewa eh? Okay. Cha kwanza tumejiuliza Forsage ni nini?
Ndio.
Forsage ni moja ya application ambayo hazimilikiwi na mtu yoyote wala hazina mamlaka ya kati ambayo inasimamia kwa sababu zimetengenezwa ndani ya mfumo wa blockchain. Kitaalamu application za namna hii zinaitwa decentralized application au smart contract. Umenielewa eh?
Sawa, nakuelewa.
Okay. Namba mbili, smart contract ya Forsage inatengenezwa na kuhifadhiwa ndani ya blockchain tatu tofauti. Ya kwanza blockchain ya Binance Smart Chain, ya pili blockchain ya Tron na ya tatu ni blockchain ya Ethereum. Sawa? Unaweza kutumia moja kati ya hizo blockchain tatu au unaweza kutumia zote tatu kwa wakati mmoja. Nasikia upande wako kuna sauti nyingi zinatokea, sijui tutaelewana.
Nakusikiliza vizuri.
Unanisikia vizuri eh? Haya.
Nakusikia vizuri.
Kwa hiyo tunaendelea, sawa? Kwa hiyo unaweza ukatumia blockchain yoyote unayotaka, sawa, kati ya hizo tatu.
Sawa. Na,
Alafu ukiangalia hapo nyingine yanafanyika moja kwa moja kati ya mtu na mtu.
sawa.
Kwa hiyo ni peer to peer bila kupitia kwa mtu wa kati au taasisi yoyote. Okay? Malipo yetu yanafanyika kwa kutumia fedha za kidijitali, cryptocurrency, ambaye ni
Bitcoin.
yani BUSD, Tron au Ethereum. Sawa?
Okay.
Umenipata mpaka hapo?
Sawa.
Ukiwa na swali please niulize, wala bila kuwa na wasiwasi.
Na nakusikiliza kama kuna sehemu ambayo siwezi kukuelewa.
Huwezi ukakaa sehemu ambapo uko peke yako eh? Huwezi ukakaa sehemu ambapo uko peke yako bila sauti hizo za nyuma.
Ah, sawa, nakusikiliza sasa hivi.
Haya. Okay, alafu tunaendelea. Watumiaji wa Forsage ndio wamiliki halali nao wanapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika kwenye hii programu. Malipo haya wanayapokea moja kwa moja kwenye wallet zao. Wakati ukianza Forsage, tutakuambia ufungue mojawapo ya wallet, sawa? Inaweza ikawa Trust Wallet, inaweza ikawa Token Pocket, ikawa MetaMask, Binance Smart Chain Wallet, etc.
Ndio.
Sawa, kwa sababu unaweza ukatumia yoyote. Sisi sasa hivi tunayoendelea kutumia ni Trust Wallet kama una simu ya kawaida. Kama una nani iPhone tutatumia Token Pocket, lakini kama unatumia kompyuta tutatumia MetaMask, sawa?
Kama natumia Android.
Android tutatumia Trust Wallet, ile ya kwanza.
Sawa.
Unaiona Trust Wallet? Nitakufundisha namna ya kufungua, usiwe na wasiwasi.
Haya.
Sawa, umenielewa mpaka hapo?
Sasa kuelewa Trust Wallet.
Ehe, Trust Wallet, sawa.
Trust Wallet kuna Token Pocket
Token Pocket ni ya iPhone. Kama una iPhone unatumia Token, sawa.
ya iPhone. Sawa. Sawa.
Lakini kama una Android tutatumia Trust Wallet, sawa. Na kama unataka kutumia kompyuta tutatumia MetaMask.
Sawa.
Umenielewa mpaka hapo eh?
Kuelewa.
Bidhaa iliyomo katika programu ya Forsage inayowezesha upatikanaji wa fedha kwa washiriki. Sawa. Sasa wewe unawezaje ukapata hizo hela? Sawa, unaona kwa nini napata nini? Kwa hiyo ukiona tunaweza kuuza na tunaweza kupata malipo yetu ya fedha za kigeni cryptocurrency ni smart contract inayotengenezwa ndani ya Binance Chain. Umeshanielewa mpaka hapo? Unanielewa eh? Tunaiona screen?
Nimekusikia na nimeiona.
Okay. Sasa ndio hivyo. Sisi tu, yani tuko wazi, hatuna nani mambo ya kisirisiri au ya kuficha ficha. Umeshanielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Kama mimi nakupitisha haraka haraka ili uone haraka haraka, sawa? Umeshanielewa eh?
Ndio, sawa.
Yeah. Okay, ukiangalia hapo sasa tunaendelea kwa downline wako anakulipia ili kununua smart contract yanayolipwa moja kwa moja kwenye wallet yako.
Sawa.
Kwa hiyo ile itaingia moja kwa moja kwenye wallet yako. Umeshanielewa? Wakati unapofungua Trust Wallet, unapotaka kununua nani hii, yani ujiunge kwenye Bitcoin, kuna ngazi za kujiunga, nitakuonesha pia.
Ndio.
Kwa hiyo unapojiunga moja kwa moja ile hela inaingia kwenye Trust Wallet yako. Umeshanielewa eh? Alafu malipo yetu kama nilivyokuambia ni 100%. Wewe ukijiunga 100% atapata yule aliyekualika. Wewe ukimuunganisha mtu ile yote anayo, yani kama amejiunga na 800,000 au 1,000,000, yote inakuja kwako 100%. Kampuni haiweki kitu chochote kwake. Umenielewa? Sawa?
Sawa.
Sijui unanielewa?
Sawa sawa. Nimekuelewa.
Washiriki wote kwa hiyo ndani ya Forsage wananunua hiyo bidhaa smart contract moja kwa moja mara, yani unanunua hiyo mara moja tu maishani mwako, hununui tena. Kama ukishanunua mara moja hununui tena, okay?
Sawa.
Mara moja ili wanaweza kuiuza bidhaa hiyo kwa watu wengine bila kikomo. Yani wewe ingawa unanunua mara moja, lakini unaweza ukauza hata mara 100. Umenielewa? Yaani wewe umenunua mara moja, labda tuseme umenunua kwa 500,000, sawa?
Ndio.
Lakini wewe unaweza kuunganisha watu 100 kwa hiyo hiyo 500,000.
Sawa.
Kwa hiyo hebu fikiria, wewe umenunua kwa 500,000, si ndio? Umeunganisha watu 100 kwa wewe, kwa hiyo wewe moja kwa moja umepata milioni 50 papo hapo.
Ndio.
Sisi tena hatuingilii kati hapo. Sijui unanielewa mpaka hapo? Unanipata mpaka hapo?
Nakuelewa.
Kwa hiyo wewe unachonunua bidhaa, ukinunua kwa hela ya chini utapata hela ndogo. Ukinunua kwa hiyo, nitakuonesha stage ili uelewe kwa ninachokuambia ni nini, sawa? Kwa sababu hapa labda sasa hivi unafikiria what am I talking about?
Sawa.
You are not understanding. Kwa hiyo nataka unielewe vizuri kabisa kwa nachosema ni kinini, sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ukiangalia ile namba 4, waliotengeneza Forsage sio wamiliki, bali ni watumiaji wa Forsage kama watumiaji wengine. Ndio maana nikakwambia Forsage yenyewe haiweki hela, haichukui hizo hela yako. Wewe mwenyewe ndio mmiliki. Hata mie sio mmiliki. Wewe ukishajiunga wewe ndio mmiliki. Kwa hiyo kazi utakayofanya wewe utaipata wewe mwenyewe. Umenielewa mpaka hapo?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuendelee. Una swali mpaka hapo?
Hapana.
Hamna swali mpaka hapo?
Hamna swali.
Kwa hiyo tunaendelea. Sawa. Sasa ukiangalia hapo unaona unaweza ukasoma hiyo tofauti kati ya, unaisoma eh?
Sawa sawa. Naisoma hapa.
Unaona decentralized na centralized. Centralized ni kama benki, tunavyoenda kwenye benki na kila kitu. Decentralized ndio sisi tunachokifanya, okay? Waliotengeneza Forsage hawana mamlaka yote katika Forsage, sawa?
Mamlaka.
Wewe utajiunga na Forsage, lakini walioitengeneza hawana mamlaka.
Ni wewe ndio utakayekuwa na mamlaka. Wakati ukiangalia kwenye centralized, kama ukiingilia sehemu za benki, watengenezaji, wamiliki kampuni wana mamlaka yote na wanadhibiti kila kitu, si ndio?
Ndio.
Hii ni sawa na kama benki ya CRDB, Diamond Trust na kadhalika, sawa? Kwenye ukienda tena kwenye nani decentralized, wewe mtumiaji mwanachama unayo mamlaka yote na mafanikio yote yapo mikononi mwako, sawa?
Mwangu. Sawa sawa.
Hauwezi kuathiriwa na maamuzi mabovu ya wamiliki au wasimamizi kwa sababu hawapo. Ni centralized, ni wewe ndio mmiliki, kwa hiyo hakuna mmiliki, kwa hiyo hawapo, ni wewe ndio uliopo. Umenielewa tofauti sasa eh? Kwa sababu wewe ndio mmiliki.
Ndio, nimekuelewa.
Malipo yanayofanyika yanaingia kwako yote mazima mazima. Ndio maana nikasema 100%. Kama umeingia na 500,000 ukamuingiza mtu na 500,000, wewe unapata hiyo 500,000 yako. Ukiwaingiza wawili unapata 1,000,000. Umenielewa eh?
Sawa sawa.
Sawa. Ndio maana ya malipo mazima mazima bila kugawana na mtu au mamlaka yoyote. Sawa. Malipo yanafanyika papo kwa papo, yani hapo hapo, akisha yejiunga tu mtu chini yako, papo hapo wewe utaona kwenye wallet yako imeshaingia hizo hela, sawa?
Sawa sawa.
Yanaendelea moja kwa moja kwenye wallet yako, yani yanaingia moja kwa moja kwenye wallet yako, hayaji kwa mtu au kwangu kwa sababu mimi ndio nimekualika. Hapana, yanaingia kwako, sawa? Hauwezi kupoteza fedha zako, maana zipo mikononi mwako, unajitunzia mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio unayatunza hiyo malipo yako, sawa?
Ndio.
Malipo hayana kikomo. Ina maana sasa tutakwambia wa introduce watu watatu na wao wajiinge chini yako, lakini ile watatu ni minimum, maximum ni juu yako, kama ni watatu, 6, 9, 12 au 1200, hiyo ni juu yako, hatukuzuii. Umeshanielewa? Kila kitu kipo wazi, unaweza kukagua miamala na kuthibitisha taarifa zote, yaani taarifa zote ziko online. Nitakufundisha namna ya kufanya ukishajiunga, ili ujue taarifa zako ziko wapi, zinafanyaje. Kila kitu kiko wazi bila uficho wowote. Umeshanielewa mpaka hapo?
Nishakuelewa.
Okay. Wakati ukiangalia kwenye centralized ambao ni wa benki, wewe ni mwanachama tu, mshiriki tu, hauna mamlaka. Unapaswa kufuata kile unachoelezwa ndani ya kampuni. Yaani kama hiyo benki inavyokuambia ndio wanakuwa wao wamiliki, kwa hiyo unapaswa ufanye wanavyotaka wao, sio unavyotaka wewe, si ndio? Na rahisi kuathiriwa na maamuzi mabovu ya wamiliki au wasimamizi wa kampuni.
Ndio, ndio.
Umejiunga na nani benki fulani, kesho wakasema basi sasa sisi tunafunga hiyo benki, kwa hiyo umeshapoteza pesa zako. Sijui unanielewa? Wameamua, kwa hiyo wamefunga hiyo biashara, wanaamua kusema kuwa ni bankruptcy. Kwa hiyo umeshapoteza hapo, sawa. Unapokea commission, mshahara au motisha tu.
Sawa.
Unasubiri malipo yaandaliwe ndipo ulipwe, yaani mpaka unasubiria. Unaweza kupoteza fedha na mtaji wako pia. Mapato yako yana ukomo, sio kama si hayana ukomo. Mapato yako yana ukomo. Malipo yanaendelea na mikataba, yaani mpaka uwe na mkataba. Sisi hapa tumekupa uhuru. Uwazi upo kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu wewe utaenda kuangalia rekodi zao, huwezi. Lakini hapa kwenye rekodi zetu unaangalia kila kitu. Umeshanielewa eh? Maswali mpaka hapo au niendelee?
Endelea.
Kwa nini mamilioni ya watu wameamua kujiunga na Forsage iliyo ndani ya Binance Smart Chain na kuacha biashara nyingine zilizo na, unajua zipo nyingi nyingi nyingine, lakini wameamua Forsage imeamua hivyo. Kwa nini wameamua hivyo? Sasa ukiangalia picha hii, tulipoanza tulikuwa kama mababu zetu walikuwa wanawinda nini, hata moto wanatumia kwa kutumia ule mti ili kuwasha moto.
hizi tunafanya kiberiti. Ikaja industrial revolution, ukiona tukawa tunatumia vyuma na nini, tunajenga nyumba na kila kitu. Lakini sasa hivi sasa tupo kwenye enzi za teknolojia. Teknolojia yani ndio kompyuta, laptop. Ukiangalia unafanya booking online, sio mpaka uende nani ofisini kwao. Online tu unafanya booking, unanunua tiketi yako, unatuma hela yako kwa M-Pesa, Tigo Pesa nini, tayari kazi inaendelea. Kama leo mimi na wewe hatuonani, lakini tunafanyia kazi zote online.
Online.
Ndio maana ya teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo tuko kwenye revolution ya nne, si ndio?
Ndio.
Sasa ukiangalia picha hii ndio inakuonyesha blockchain iko katikati, lakini duniani kote we kama unatumia T-shilling, dola nini, wote wanaweza wakajiunga, sio lazima mpaka yani uwe kwenye benki. Sio, haupo kwenye benki, lakini kila kitu unaiona pale, sawa? Tunaona, unaelewa eh?
Sawa.
Alafu sasa hapa ukiangalia huyu jamaa sasa hivi ni zama za touch screen. Ukiangalia simu yako unabonyeza tu kwa kidole na kitu kinafunguka. Kwa hiyo zama za touch screen. Kwa hiyo sasa hivi unaona huyu mtu mkono wa kulia anashika tu ile screen yake na anafungua, anaangalia kila kitu. Sasa utaenda kushuhudia kitu ambacho haujawahi kuona maishani mwako. Hii ndio tunaita Forsage Smart Contract. Sawa?
Sawa.
Sasa angalia hapo, malipo ya papo papo na yanapokelewa kwenye wallet yako. Yaani hupokei mkononi, lakini yale mapokeo ya hela yote unayapokea kwenye wallet yako. Umenielewa? Sasa unaona kwa nini mamilioni ya watu wanaiongelea Forsage kila siku. Forsage inakuwezesha kuwa na watumizi zaidi ya milioni 1.5 ndani ya wiki 70 tu. Yaani Forsage ilipoanza ndani ya wiki 70 tu tuliisha kuwa na wanachama milioni 1.5 ndani ya wiki 70 tu. Hebu fikiria, wiki 70 tu. Wakati wewe ukifungua duka lako, je, utapata wateja wote hao? Haiwezekani, si ndio?
Huwezi kupata.
Yeah. Inawezekanaje katika kipindi cha wiki 70 tu mapato katika Forsage yakawa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2? Yaani wameisha gawia dola milioni 2 kwa watu hao. Unaona ilivyo, yani nakuonyesha hapa ukubwa wa Forsage, ilivyo kubwa. Forsage ni njia rahisi katika zama hizi za kidijitali ya kujipatia mafanikio, na kila mtu anayo nafasi ya kutumia chombo hiki. Yaani kila mmoja ana nafasi ya kutumia chombo hiki, sio mtu mmoja tu kusema Marekani peke yake au Waarabu peke yake, yaani wote. No matter where you are, sehemu yoyote duniani, wewe unaweza ukaitumia Forsage. Umenielewa?
Ndio.
Okay. Forsage ndio kitu ambacho tunaenda kujifunza na kukitumia siku ya leo. Sasa hivi already nimeshaanza kukufundisha Forsage ni nini, sawa? Kwa macho yako utaona na kwa masikio yako utasikia na kujifunza kutumia smart contract ya Forsage na fursa zake zinazopatikana katika hii programu, sawa?
Sawa.
Tunaendelea hapo, hatujamaliza bado, dakika 2-3 tu tutamaliza, alafu kama una maswali utaniuliza. Forsage Binance Smart Chain inafanyaje kazi? Sasa ndio naenda kukuonesha Forsage inaanzaje kufanya kazi. Sasa angalia vizuri, sawa? Kwenye Forsage tuna X3 kama nilivyokuambia na X4, na hizi mbili ndio tutakazozitumia, hatutatumia zaidi ya hapo. Nilikwambia kuna XXX na Xgold pia, lakini kwa sasa hivi kwa miaka hizi miwili tunachotaka tu concentrate kwenye X3 na X4. Unaona, kila kipande kimeandikwa bei kwa BUSD. BUSD 5, ukiangalia ile block ya kwanza na ile block ya 12, BUSD 9900, 9900 dola. Hizo zimeandikwa kwa dola kwa sababu walioandika ni walikuwa wanatumia, kwa sababu sisi tulivyotumia dola moja ni sawa na shilingi 2500 wakati wa kununua, na wakati wa kuuza pia utauza dola moja kwa shilingi 2500.
Kwa hiyo unaona sio kama nani, ukienda kwenye bureau de change kwa utanunua dola kwa hela ndogo, lakini kwa hela kubwa, lakini wakati ukienda kuuza unanunua kwa hela ndogo, si ndio?
Ndogo.
Sisi yetu ni fixed.
Mm.
2500 ni ile ile 2500. Ukinunua ukiuza ni 2500 ile ile, hakuna tofauti. Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo sasa tunaanza na hizi zote programu mbili zinaenda kwa pamoja, ni sawa na kusema ni matairi au magurudumu ya baiskeli au pikipiki. Pikipiki haiwezi kwenda bila tairi moja, si ndio? Inatakiwa matairi mawili au baiskeli, si ndio?
Haiwezi. Ndio.
Kwa hiyo ndio Forsage ilivyo. Bila X3 huwezi ukafanya X4, bila X4 huwezi ukafanya X3. Sawa. Kwa hiyo kama unaanza kwa $5, slot ya kwanza kuna level 12. Level ya kwanza ni $5. Kwa hiyo unatakiwa uwe na $10 ujiunga na X3 level ya kwanza, X3 X4 level ya kwanza. Sawa? Tunaenda kwa pamoja, hatuachani. Hizi zote mbili zinaenda kwa pamoja. Kwa hiyo unapoanza X3 $5 na X4 iwe $5.
Sawa.
Umenielewa? Sasa unaona pale nani alama zile za mduara chini ya hiyo
Sawa. Naziona ndio.
sasa ile inamaanisha waunganishe watu, waunganishe watu hawa, waalike wajiunge chini yako.
Ziko tatu. Tatu.
Umenielewa? Watu wangapi? Watu watatu.
Tatu.
Kwa hiyo anapojiunga wa kwanza unapata $5 papo kwa hapo. Wakijiunga wa pili $5 tena. Akijiunga wa tatu $5. Umepata dola ngapi?
Dola 15.
15. $15, lakini stage ya pili inakwambia ni dola ngapi? $10. Kwa hiyo tumia
Dola 10.
$10 level ya pili, si ndio?
Level ya pili ndio.
Level ya pili $10. Kwa hiyo ukiingia kwenye nani, ukishapata hizo usizitumie, jiongeze level. Yaani unajiongeza hivyo hivyo leo taratibu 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 mpaka unafika ndo nani level ya 12. Kwa sababu sisi wa Tanzania huwezi, hata mimi siwezi nikawa na dola 9,900, si ndio? Ni nyingi sana ukizigeuza kwa kifedha za Kitanzania, si ndio?
Ndio. Mm.
Inakuwa nyingi sana. Kwa hiyo tunaenda stage kwa stage kwa stage, hatuforce mtu aingie eti kwa dola 9,900, lakini nia yetu ufike ile level ya 9.
Mm.
Kwa sababu gani? Baada ya level ya 9 mtu yoyote anayejiunga hauendelei tena kutumia hizo hela zako. Kwa hiyo unaenda kuzipokea tu, unazipokea tu, unazipokea tu, unazitia kwenye wallet zako. Umeshanielewa mpaka hapo? Na tunafanya kwa ajili ya X3 na X4 yote kwa pamoja.
Nimekuelewa.
Uko mpaka hapo na mie?
Niko na wewe.
Umeshaelewa eh?
Eh, nimekuelewa.
Sasa tuende kwenye stage nyingine. Hii hatutaki kuifanya kama nilivyokuambia XXX, sawa? Sasa tuangalie hapa.
Mm.
Unaona sasa hiyo nimekuja tena kwenye X3 na X4, sawa?
Mm.
Nilivyokuelezea.
Mm.
Unaona unapojiunga na X3 alafu unamuunga mtu wa kwanza, unaona ile imekaa kama wallet, kwa hiyo inaingia moja kwa moja kwenye wallet yako. Okay? Ile ya pili, mtu anayejiunga ya pili moja kwa moja inaingia kwenye wallet yako. Ile ya tatu unaona alama ya kijani imeenda hivi, ina maana ya recycle.
Nimeiona ndio.
Hiyo ina maana ya recycle, yaani inataka kufungua zile slot zingine zote ili urudie uweze kualika watu wengine. Kwa hiyo hiyo itaenda kwa mtu aliyekualika. Umenielewa mpaka hapo?
Nimekuelewa.
Sasa tuende kwenye X4, angalia kwenye X4. Kuna slot nani chini yako 6. Sawa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ya blue hii sasa ina uzuri wake. Uzuri wake kwa hutakuwa peke yako. Watu walioko juu yako na chini yako wote watakusaidia hapa. Ndio uzuri wake. Unaona? Na ukisoma hata chini inavyosema, biashara ndani ya Forsage ni haki, ni ya haki na ipo katika msingi wa usawa. Kuna vipande 12 kama nilivyokuonesha, ya kwanza ambayo ni $5, ya mwisho ni dola 9,900, si ndio? Vipande hivi vipo vipande 12 vyenye vyanzo vya mapato.
Mm.
vya Forsage havina kikomo, sawa? Alafu ukienda tena ukiona Forsage ina vyumba sports, ndio hiyo niliyokuonyesha kama X3 ina sports 3, X4 ina sports 6.
Sawa.
Okay? Na hizo sports tunaziita kwa kizungu slots, ila recycle hazina kikomo.
Sawa. Lot.
Umeshanielewa mpaka hapo? Hazina kikomo. Sasa ukienda katika programu ya Forsage kuna mstari mmoja wenye vyumba vitatu kama nilivyokuonesha kwenye kila kipande ya X3 kuanzia 1 hadi ya 12. Ziko hivyo hivyo sloti tatu tatu. Umeshanielewa? Pisi mbili unapokea wewe, ya tatu inaenda recycle. Umeshanielewa eh? Alafu ukienda sasa kwenye programu ya X4. Sasa hapo nisikilize vizuri, sawa? Programu ya X4 kuna mistari miwili yenye vyumba 6 chini ya kila kipande kuanzia level ya kwanza hadi ya level ya 12. Mstari wa kwanza una vyumba viwili, mstari wa pili una vyumba vinne. Tunaviona pale, sawa? Unapofungua akaunti ya Forsage unaanza kwa kufungua vipande vya kwanza katika X3 na X4 kwa mkupuo, yani kwa pamoja.
Four.
Huwezi ukafanya X3 bila X4. Umeshanielewa? Sasa kwenye X4 ile ya kwanza inaenda juu. Sasa juu kwa nani? Ni inategemea kwa kama wewe umetumia, kama mimi nimenunua $5 tu na wewe umenunua $10, ina maana mimi nitapata ile $5 tu. Ile $5 nyingine inaenda wapi? Kwa mtu wa juu yako, yaani hata wa juu yangu, sio wa juu yako tu, wa juu yangu pia, sawa. Alafu ile ya tatu, ya nne, ya tano moja kwa moja inaingia kwenye wallet yako.
Sawa. Wallet yangu.
Ehe. Ya sita sasa ndio recycle ambayo inaenda kwa upline wako. Umenielewa mpaka hapo?
Ndio.
Tunaelewana eh? Niendelee? Sawa.
Sawa.
Sasa ukiangalia, tukiendelea Forsage X3 na Forsage X4, okay? Kwanza tunafanya zote kwa pamoja, haziachani. Unaanza biashara ya Forsage kwa kiasi cha BUSD $10 tu. Umenielewa? Slot ya kwanza si ni $5? Kwa hiyo unanunua $5 hapo na $5 hapo, kwa hiyo inakuwa jumla $10, si ndio?
10.
Kwa hiyo ndio maana tukasema kwa kiasi cha $10. Kiasi hiki cha fedha kinakuwezesha kununua vipande vya kwanza katika Forsage X3 na Forsage X4 kwa wakati mmoja. BUSD 5 inafungua slot ya kwanza ya X3 na BUSD 5 iliyobaki inafungua slot ya X4. Sawa? Baada ya kufungua vipande hivyo vya kwanza, unaweza kuendelea kufungua vipande vingine hatua kwa hatua. Hatuendi haraka, hatua kwa hatua. Sawa? Moja baada ya kingine, kuanza kipande cha pili hadi mpaka cha 12. Kumbuka kuwa BNB katika wallet yako kwa ajili ya gas fee wakati unapofungua akaunti yako ya Forsage Binance Smart Chain, wenzako wanakueleza kuhusu hili. Programu nyingine XXX na XGold zinafuata baada ya kuwa umefungua X3 na X4. Kwa hiyo huwezi ukaenda kwenye XXX bila kufungua X3 na X4.
Four.
Umenielewa mpaka hapo eh? Okay. Sasa hizi zote nimesha kuelezea, kwa hiyo sidhani inabidi nirudie tena,
Haina haja.
haina haja, si ndio? Kwa sababu nimeisha explain vizuri. Sasa ukiangalia hapa anakuonesha kwenye X3, unaona hiyo picha hiyo inayokuonesha hii ni ya mmoja wa viongozi wetu, sawa, mwenye ID namba 3. Unaona pale imeandikwa ID 3.
Ndio.
Kwa kutumia hii tu $5, sawa, amepokea $560. Unanielewa mpaka hapo? Yaani kwa ajili ya hiyo $5 tu, lakini ameshapokea $560.
Ndio.
Sasa unaweza ukajifikiria na ana partner 78 tu, kama unaona wale nani watu wawili wanaoonekana pale.
Ina maana ana partners 78. Unaona? Amezawadiwa, yani sasa si nilikwambia zile za choose ya kutoka chini yanakuja juu au ya kutoka juu yanakuja chini. Unaona boksi la zawadi lile? Amepatiwa zawadi 30.
Nimeliona.
Alafu ukiangalia pale mkono wa kulia unaona nani ile recycle anakuonesha kabisa. Yaani rekodi zetu ziko pale ndani pale, yanaonekana wazi bila uficho. Unaona dola nani ile recycle ya 50 pale, recycle ya 51, recycle ya 52, zile zinazopanda juu ya kurecycle ili ufunguliwe tena block zako. Unaziona pale mkono wa kulia kwenye kijani.
Naziona.
Kwa hiyo unaona, unaweza ukaona sasa kama mtu yuko chini yako, you can get non-stop bila kikomo, unaweza ukapata hizo fedha. Umenielewa?
Mm.
Na X4 pia iko hivyo hivyo ukiangalia, lakini raha ya X4 yani ni tofauti kabisa. Kwenye X4 unaweza ukapata, yani Forsage ni X4 kazi yake ni ushirikiano, yani ina maana ya teamwork, hufanyi wewe peke yako. Unlike X3, X3 unakuwa peke yako, lakini kwenye X4 tunaunganika wote pamoja, tunakuwa timu moja wote, sawa? Katika hii program yani kuna bottom overflow, top overflow, zile zinazoitwa spillovers kutoka juu kwa upline wako na chini kutoka kwa downline wako. Tunafanya kazi kwa ushirikiano katika vyumba sita ulivyopangiwa kama nilivyokueleza, ingawa unaona nani hii, wewe utakuwa unajiuliza mbona zinaenda kwa upline, lakini pia zinakuja kutoka kwa upline kuja kwako. Umeshanielewa?
Mm.
Kuna bottom overflow na top overflow zinakuja zote kwako. Umenielewa mpaka hapo? Ukiangalia chumba namba 1 kwenye mstari wa kwanza, tunaona ile nani mshale wa blue.
Nimekuelewa. Eh.
Chumba 1 na 2 mstari wa kwanza vinaweza kujazwa na upline wako. Yaani ziko hizo chumba lakini upline wako anaweza akazijaza, sio wewe ndio unayefanyia kazi.
Ndio.
Umeshanielewa? Na ukiangalia vyumba vinne mstari wa pili vinajazwa na downline wako. Kwa hiyo yule ambaye yuko chini yako na yeye pia anakujazia. Inategemeana na spidi yako. Wewe kama uko faster utakuwa nani hii unajaziwa haraka, kama ukiwa slow zitaenda slow. Kwa hiyo ni spidi yako unavyofanya wewe. Umenielewa mpaka hapo eh? Alafu ile ya mwisho ni recycle.
Sawa.
Sasa ukiangalia hata hapo, yani tunakupa kabisa kwa malipo yanayotokea katika vyumba viwili vya mstari wa kwanza vinakuwa katika mstari wa pili kwa upline wako, yani 100% malipo yanaenda kwa upline. Alafu ile inaonyesha tena wallet, kwa hiyo inaingia 100% kwenye wallet yako kwenye mstari wa pili malipo matatu. Sasa fikiria wewe umetoa $5, ukipewa malipo matatu umepewa dola ngapi? Dola 15. Hiyo yote ni yako, lakini wewe umetoa $5 tu. Unanielewa?
Mm.
Sawa. Lipo la mwisho kati ya malipo manne ya mstari wa pili, ile ya mwisho sasa ambayo ndio itakuwa la nne ni recycle tena.
Sawa.
Sasa hiyo inaenda kwa upline wako ili ufunguliwe hizo slot zote sita, sawa?
Saiko. Ndio.
Hiyo nimesha kuelezea sasa, kwa hiyo unajua sawa. Forsage XXX hatuitaki kwa sasa, kwa sasa hatuitaki, sawa? Nini lengo la jamii yetu kushiriki katika program ya Forsage Binance?
Sio basi.
Lengo letu ni nini? Soma hapo.
Lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba kila mshiriki katika jamii yetu aliyedhamiria anapata katika Project 100 Day for Transformation. Hii mara ya kwanza kufanya project kama hii, hii sio mara ya kwanza. Nimekuelewa hapa.
Umeelewa eh? Lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba kila mshiriki katika jamii yetu anayedhamiria anapata $139,475 katika project ya 100 days ya transformation. Yaani ile ni slogan yetu kwa ukijiunga baada ya siku 100 uwe kwenye wallet yako una dola 139,475.
75.
Na inawezekana kama ukiwa focus Inawezekana sana, sawa? Hii sio mara ya kwanza kufanya project kama hii. Hii sio mara ya kwanza kupata matokeo kama haya. We did it in the past and we are going to do it again. Umenielewa mpaka hapo?
Yes. Sawa.
Tumeishaifanya na tutarudia kuifanya na tutaendelea kuifanya. Umeshanielewa? Sasa ukiangalia hapa, unaona hiyo nani hii? Vipande slot, yani vipande ndio ile nani nilikwambia unajipandisha leo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya 12. Na kila level ina gharama yake. Unaanzia $5.
Mapato na gharama yake.
Ehe, unaanzia $5. Ukipata watu wawili unapata $10. Kwa hiyo unafungwa leo ya pili $10. Alafu ya tatu $20, ya nne $40, mpaka unapofikia dola 900, 9,900.
900 moja 9,900.
Kama ukiangalia hapo, kama unatoa mfukoni mwako utakuwa umetoa dola 19,925. Je, Watanzania tunaweza hiyo? Hatuwezi, kwa sababu mishahara yetu midogo, si ndio?
Hapana.
Lakini huu ni urahisi wako, kwa wewe ukiingia kwa $5 unaingiza watu wawili, ukipata $10 una upgrade. Umeshanielewa? Kwa hiyo unanunua ile slot ya pili, level ya pili kwa $10. Tena unaleta watu wawili au wale watu wako wawili tu ambao uliokuwa nao, unaambia na wao walete watu wao wawili ili na wao wa upgrade.
Upgrade.
Wao wakisha upgrade na wewe tayari unakuwa umeongeza ngazi yako. Umenielewa? Sawa. Hii jedwali linaonyesha matokeo ya mtu aliyefika level ya 12.
Sawa.
Sawa. Takwimu zinazoonekana kwenye jedwali zinahusisha malipo matatu. Unaona pale tumekuonyesha $15, 30, 60, 120. Hizo ukishafungua level tatu, yani unaalika watu hao watatu. Kwa hiyo jumla utakayopokea wewe ni dola 59,775.
Sawa.
Sawa. Lakini kwa vile moja itaenda kwenye recycle, kwa hiyo tena tumekuandikia faida ya BUSD. Haya ni mapato utakayopata, lakini faida utakayopata ni dola 39,850. Na hii ni stage ya kwanza tu kwenye X3. Umenielewa mpaka hapo eh?
Ndio, nimekuelewa.
Kuna maswali?
Hakuna swali.
Okay. Tuendelee, okay? Sasa tunaenda wapi? Tunaenda, hii ni X4. Unaona? No, this is X3. Okay, hii ni X4 sasa. Ukiangalia hapo napo ni vile vile slot 12. Slot ya kwanza umenunua kwa gharama ya dola 5, mapato unayopata ni dola 15, faida unapata dola 10. Sasa ukienda unaangalia kwa unapata hela ngapi, sawa? Kwa hiyo ukija kwenye jedwali hii tumekutayarishia wewe, usiwe na wasiwasi ya kwenda kupiga mahesabu wala nini, sawa? Sasa ukiangalia jedwali hili linaonyesha faida ya jumla ya faida unayopata kutoka programu ya Forsage. Ukifika leo ya 12 na watu wako watatu na kutimiza vigezo vyote, jumla ya faida yako ni 75,000. Unaona hapo chini 75,700, kwa sababu kwenye X3 na X4 kwenye nani seko ya kwanza umepata 39,850 US dollars. Income yako kwa ujumla unapata ni dola 119,550. Okay? Net profit yako ni dola 75,700. Je, ni nzuri au mbaya?
Iko vizuri.
Kwa vizuri sana, yani tunalipwa vizuri sana si, yani ni kazi yako tu wewe mwenyewe utakavyofanya na utakavyojitahidi zaidi, na utaendelea kupata vitu kama hivyo. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia sasa na ninachokwambia, hii jedwali linaonyesha muhtasari wa faida BUSD ya project 100 days ya transformation. Takwimu za kwenye jedwali zipo katika BUSD, zinaweza kubadilishwa kwenye sarafu yoyote. Umenielewa eh? Faida iliyoonyeshwa kwenye jedwali ni kiwango cha chini.
Kuna nafasi ya kupata faida kubwa zaidi hadi mara mbili ya faida iliyoonyeshwa kwenye jedwali. Umenielewa?
Mm.
Takwimu zinazoonyeshwa zimezingatia vigezo vyote vya kuwa na watu 6 na kusaidia kufikisha level ya 12. Umenielewa mpaka hapo?
Mm.
Nini kinapaswa kufanyika? Hata ukiangalia unaona nani hapo kwenye hiyo, unaweza ukasoma pia, si ndio?
Ndio.
Yes, unaweza ukasoma pia hapo inavyokuwa. Baada ya kujiunga na Forsage, fikiria watu 10 wenye viwango, okay? Watu ambao hao wanaweza wakawa marafiki yako ambao mnasaidiana nao, watu wenye mitazamo chanya au open mind kwa wanavyosema wazungu, watu wasio na kazi nao wanajitahidi, wanahitaji msaada, watu wanaofundishika, watu wenye ndoto za kubadilisha maisha yao, watu ambao mmeshafanya kazi pamoja, watu wenye ndoto kubwa na wachapakazi, washiriki halisi, real partners ambao mtafanya kazi pamoja kufikia malengo.
Mm.
Umenielewa mpaka hapo?
Mm.
Andika majina yao, mshirikishe kiongozi wako. Kama ukijiunga chini yangu mimi ndio nitakuwa kiongozi wako, sawa? Na panga mikakati ya kazi.
Sawa.
Pitieni hayo majina wewe na kiongozi wako, weka appointment na hao watu ili mjadiliana nao na unaweza ukajadiliana na kiongozi wako. Fanyeni presentation. Presentation ya kwanza inawahusisha upline wako na mmoja wa viongozi, kwa sababu hii ni teamwork. Kwa hiyo mimi na nani hii kiongozi mwenzangu tutakuwa kwenye meeting yako ya kwanza ya watu wako wa kwanza, sawa? Ili na wewe ujifunze wakati tunapowafundisha hao watu wako, sawa? Ni teamwork, hautakuwa peke yako, hatutakuwa hata peke yako, umenielewa?
Sawa.
Jifunze kutoka kwa kiongozi wako ili uweze kujitegemea na wewe kujenga biashara yako kama mimi ninavyofanya saa hizi.
Ndio.
Siko na upline wangu, siko na kiongozi au teamwork ipo, wanajua kwa sasa hivi ninachokifanya. Umenielewa? Wanajua ninachokifanya, lakini wananiamini kuwa naweza nikafanya presentation.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unaniona niko peke yangu. Ingekuwa otherwise tungekuwa hapa sasa tupo karibia watu wanne, mimi, upline wangu na kiongozi mwenzetu na wewe, si ndio? Lakini ukiwa unajitahidi na wewe unakuwa unajua namna ya kujifunza haraka. Presentation hii nitakupa, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Umenielewa? Ukitaka ya Kiingereza nitakupa, ukitaka ya Kiswahili nitakupa, ili wewe usipate shida, sawa?
Sawa.
Hudhuria mikutano ya Zoom. Kuanzia sasa hivi nitakuunganisha na meeting zetu za Zoom ili uendelee kusikiliza mafunzo ya viongozi, masterclass training, mikutano ya ana kwa ana na mikutano ya jumuiya, teamwork, team events. Umeshanielewa? Hizi zote zinafanyika huku kwetu, na wewe ukiwa kama ndio umejiunga na mie, utakuwa unajiunga kwenye meeting na kila kitu. Umenielewa mpaka hapo?
Shakuelewa.
Una maswali yoyote?
Swali sina, ila nipe muda kidogo, alafu nitakuuliza tu maswali kadri siku zinavyozidi kwenda.
Okay. Sasa kwa vile na namba yako ya simu, si ndio? Na kuunganisha kwenye nani hii yetu.
Ndio.
Umenielewa? Nimekuambia tulikuwa utakuwa unasikiliza training zetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa nakuunganisha kwenye group letu ili upate training. Sawa?
Sawa sawa.
Mimi yangu ni mpaka hapo, sijui kama wewe una maswali.
Hapana, kama swali lipo ambako na nitakutafuta nitakuuliza.
Usiwe na unanishtua tu, yes, yeah. Una WhatsApp unaandika tu mara moja, mimi nitakujibu, ile haina shida, sawa? Mimi na swali moja kwako.
Sawa sawa. Sawa.
Okay? Fursa kama hii Ukiipata wewe, na umeshaipata actually, umeshaipata. Okay?
Ndio.
Je, kwa siku ngapi unaweza ukawa umeshajiunga na sie?
Nategemea na wingi wa watu nitakaowapata. Hiyo ndio target yenu?
No. Sasa hivi ni wewe, sio watu.
Aha, sasa hivi ni mimi.
Step ya kwanza ni wewe.
Mimi nikishajiunga, aha, target ya kwanza ni mimi.
Ehe. Sasa ndio swali langu.
Mimi ndo, aha.
Ndio swali langu. Wewe unajiunga lini?
Mimi. Aha, I think ndani ya wiki hapa naweza nikajiunga. Ndani ya wiki hapa.
Very good. Excellent decision. Mungu awe na wewe. Naomba mafanikio yako. Sawa? Mimi mpaka hapo sina la zaidi na kusubiria wewe, lakini usichelewe kwa sababu sasa hivi nakuunganisha hapa, ukichelewa utakuwa unaona unavyoshuka, eh?
Asante, amina. Down.
Exactly. Kwa hiyo usijicheleweshe. Ni wewe, shauku yako, uchu wako, wewe unataka kuenda juu kiasi gani?
Sasa.
Kwa sababu hii yani nimekuonyesha ni level ndogo sana. Ukijiunga na ukiwa unasikiliza Zoom meeting. In fact sasa hivi saa 7 nilikuwa na Zoom meeting, nusu saa nimechelewa. Kwa hiyo nitaenda kujiunga sasa hivi na kutumia na wewe linki kama unataka kusikiliza mambo ya blockchain, unaweza ukaendelea kujisikiliza hapo ulipo. Sawa?
Sasa.
Mimi nakuunganisha kwenye nani group langu na nakutumia pia na hiyo linki ambayo sasa hivi mimi mwenyewe nitaingia kwenye Zoom meeting hiyo.
Sasa. Ah, meeting.
Sawa? Nimebakia nusu saa tu, kwa hiyo unaweza ukasikilia whatever you get a little bit, au sio?
Ah, sawa sawa.
Nimekuambia ni teamwork, tutashirikiana, au sio?
Ndio, ndio. Eh,
Okay. Mpaka hapo mimi yameisha na kusubiria wewe. Nashukuru kwa umenisikiliza na welcome sana, karibu sana.
ah,
Okay, bye.
bye two.